Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Leo nataka nishare pamoja na wewe wimbo huu unaoitwa Cha Kutumaini. Ni wimbo wa tenzi za rohoni. Nitafanya wimbo huu katika ufunguo wa F sharp ambao ni huu hapa, namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa hiyo mzuko wa wimbo huu unafanywa hivi. Kwa nimepiga tano, nimepiga sita, nikaja kwenye moja. Hii ni moja, hii ni tano moja, yani F sharp, C sharp, F sharp. Hii ni tatu, hii ni tano, hii ni moja, yani hii ni A sharp, hii ni C sharp na hii ni F sharp. Baada ya hapo nimepiga moja alafu saba, kaja kwenye nne, kaja kwenye nne. Nne yangu hapa, mkono huu kuna hii B, kuna B ambayo namba 4, kuna namba 6 ambayo ni D sharp na kuna namba 1 ambaye ni F sharp. Wakati huku nimeshika B ambayo namba 4, nimeshika C sharp namba 5, nimeshika D sharp namba 6, nimeshika namba 1 ambayo ni F sharp. Nikaja namba moja, namba moja hii ni tatu na hii hapa ni moja. Wakati huku nimeshika hii hapa ambayo ni tatu pia, nimeshika tano, nimeshika na namba moja. Kwa hiyo hii ni A sharp, F sharp, hii ni A sharp, C sharp na F sharp. Kwa hiyo naona, alafu nikaja hiyo hapo. Baada ya hapo nikapiga hii. Hii ni moja mbili, naona. Baada hapo nimepiga hii hapa, ambapo huku kuna hii niko pale pale kwenye A sharp na F sharp. Wakati hapa nimekuja kushika hii ni tano, nimeshika moja, nimeshika na tatu. Baada hapo nimekuja kushika hapa, hii ni mbili, hii ni mbili pia, na hii ni nne, alafu hii ni sita, alafu nikaja hiyo hapo. Hii ni C sharp yani tano, hii ni namba mbili G sharp na hii namba moja ni C sharp, G sharp na C sharp. Wakati hapa ni namba mbili, nimeshika namba tano, nimeshika namba saba. Kwa nipiga hii namba sita, nimeshika namba saba, nikapiga na moja, alafu nikaja kwenye moja. Naona Nilikuwa nimeshika hapa namba 4, baadaye na pia passing chord hiki hapa. Kuna B ambayo namba 4, nashika hii hapa, hii ni D, alafu na namba 1 ambayo ni F sharp, yani hiyo, alafu nakuja namba 1 hiyo hapo, naona kumetoka hapa. Nakuja kumaliza hapo.